Mzozo ulioko kati ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto huenda ikampa nafasi ya uongozi Profesa Abraham Kithure Kindiki kuongoza taifa la Kenya kama naibu wa rais. Jina lake Kindiki lilipendekezwa na William Ruto kupitia spika wa bunge leo Moses Wetangula. Kumbuka Kithure alikaribia sana kukinyakua huo nafasi cha uongozi kama naibu wa rais mwaka wa 2022. Nafasi ya mgombea mwenza ya William Ruto ilikuwa kati ya Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki, ambapo hatimaye Rigathi Gachagua alipendekezwa na Rais William Ruto kuwa naibu wake. Hii ilimfanya Kithure kutamka maneno yake kwamba hatawezana tena na kukubali siasa za uchaguzi na kuwa atapatikana hapo baadaye fursa ikipatikana ya uongozi nchini Kenya. Siku hiyo inaweza kuwa imewadia kwa Kindiki ambaye alisomea sheria na udaktari kabla ya kujiunga na ulingo wa siasa. Kithure alizaliwa miaka 52 iliyopita kaunti ya Tharaka Nithi na kuweza kusomea shule ya chekechea Irundini, shule ya msingi Irundini, akajiunga na shule ya upili ya Lenana na kisha kuhitimu na shahada ya sheria katika chuo kikuu cha Moi University. Aliweza kupata shahada ya udaktari jijini Pretoria, Afrika Kusini na kufundisha sheria katika vyuo vya Moi na Nairobi, huku akisafiri nje ya nchi kwa kazi hiyo ya ualimu. Kithure aliteuliwa na aliyekuwa rais wa tatu wa Mwai Kibaki kuwa katibu wa tume ya uwiano na maridhiano ya kitaifa. Hata hivyo, alijiuzulu miezi 3 baadaye akidai kuwa hakuna nia ya kisiasa ya kusaidia walioathirika katika kazi za uchaguzi wa mwaka wa 2007. Kithure alipata almaarufu pale ambapo William Ruto alimteua kuwa mwakili wake wakati Ruto alikabiliwa na kesi katika kitaifa ya mahakama almaarufu kama ICC. Katika kuwa maarufu, Kindiki aligeukia siasa na kugombea kiti cha useneta katika kaunti ya Tharaka Nithi chini ya chama cha TNA. Alihudumu kama seneta kwa vipindi viwili kabla ya kuwa naibu wa spika katika muhula wake wa pili kama seneta. Kindiki aliondolewa kama madarakani punde tu baada ya mzozo kati ya Uhuru Kenyatta na Ruto kuchibuka. Ametumikia kama waziri wa usalama wa kimataifa kwenye baraza la kwanza la mawaziri wa William Samoei Ruto na sasa amekaribia kufikia kileleni juu zaidi ya kisiasa akipata ushabiki mwingi hususan kutoka eneo lake la Tharaka Nithi. Atasubiria taratibu ya seneti kabla ya kufikia ndoto yake ya naibu wa rais wa Kenya. Robert Ngeno, Runinga ya Bororiet TV.